Jina langu naitwa Masudi Kasim Beteni aka kocha wa Divanta. Mchezo wa leo mzuri na kikosi kizuri na vijana tunawaamini, na hii ndio kawaida yetu sisi, kipindi tunafanyaga finishing ya ubingwa basi tunakuwa hatuna wasiwasi sisi mashabiki. Sisi tunalenga sana michezo ya kiprofessional ya kimataifa. Hatuangalii Usimba na Uyanga sasa hivi, tunaangalia je, klabu yetu inapandaje kisoka, inajitangazaje katika barani Afrika. Kama tuliweza kucheza na Al Ahly tukaichapa, tukaanza kuingia robo finali, alafu tunacheza na mtu ambaye hajafika kwenye kiwango chochote katika ubora wa Afrika. Kwa hiyo hawezi kutuumiza sisi. Simba hata siku moja hawezi kurumwa na siafu ikaonekana Simba akalalamika. Mtu anapotaka tumpe tunampa, na tukitaka kumbania tunambania. Kwani hata mwaka jana walitupiga goli moja alafu tukaja kutupia nne. Kwani swala la kawaida moja ukiongeza tatu inakuwa nne. Ukiangalia Simba kwa Tanzania hakuna kiwango ambao tunaweza tukafananisha, kwa sababu Simba kwanza tuna wachezaji maprofessional, pili tuna wachezaji wa uelewa. Umeelewa? Na tatu tuna kocha professional, na ndio maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo kupoteza mchezo wetu wa juzi haitumaanishi Simba kushuka kiwango. Hata ukienda kwenye viwango vya FIFA utaikuta Simba iko juu katika barani Afrika. Michezo ile ndio ya Simba na ule ndio mpira wa Simba. Kwanza tuna sifa ya wachezaji wetu wana magoli mengi. Tukimchukulia leo ametupia mzee mzima Mugalu ana magoli 12, Boko ana magoli 14, Chama wana magoli mengi. Yaani kiujumla mchezaji mmoja mwenye magoli yake ashindani hata na magoli ambao ya Yanga ambao wanakuja kujidai juzi kwa goli moja.